Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko sura gani? Msahafu umeondoa alama. Tuko sura gani? Aya ngapi? Aya. Ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidi al-iqabi dhi tawli la ilaha illa hu. Aya ya 78. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah fa idha jaa amru Allahi qudiya bilhaqqi wa khasira hunalika almubtilun. Allahu alladhi ja'ala lakum al-an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun wa lakum fiha manafi'u wa litablughu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'ala al-fulki tuhmalun wa yurikum ayatihi fa ayya ayati Allahi tunkirun. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ardi fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilmi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika alkafirun. Mwisho wa sura. Aya ya 85 kutoka aya ya 78. Walaqad arsalna rusulan, na kweli hakika tumetuma mitume. Hii laqad tunaitafsiri kweli hakika kwa sababu ya uwepo wa herufi mbili, lamu na ile qad. Maneno mawili tuseme, herufi ni tatu lakini maneno ni mawili, ile la ni moja na qad ni neno jingine. Kwa hivyo kila moja linapewa haki yake ya kutafsiri. Ndio maana tunasema na kweli hakika. Zile na ni wau, kweli ni ile lamu na qad ni ile hakika. Na kweli hakika. Na huu ni msisitizo katika kutafsiri na ni umakini. Tunajaribu kila lililomo ndani ya Qurani tulipe haki yake katika tafsiri, ingawa hatufanikiwi kila mahala, kwa sababu lugha iliyotumika kwenye Qurani ni lugha nzito sana na Kiarabu cha fasaha kubwa. Wakati mwingine lugha yetu inakuwa haikidhi mahitaji ya lugha iliyotumika katika Qurani. Hata lugha nyingine mbalimbali za Kiingereza na nyinginezo wakati mwingine zinakuwa hazikidhi mahitaji. Kwa hivyo tunajaribu kuisogeza maana karibu tu kwa mtu aweze kufahamu alichokusudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tunasema walaqad, na kweli hakika. Na yakitumika maneno namna hii ni kuondoa shaka, wasiwasi na upinzani unaojitokeza katika fikra ya binadamu kwamba labda Mwenyezi Mungu hajatuma mtume, na labda hawa waliodai kuwa ni mitume wamekuja kwa fikra zao tu. Na wakati mwingine mawazo kama haya wala hayatokani na watu wajinga sana kama tunavyofikiri. Kuna wengine ni wasomi wakubwa katika dunia ambao wanafika mahala wanaandika vitabu na kutoa mihadhara, halafu wanakanusha kuwepo kwa mitume ya Mwenyezi Mungu katika dunia. Yuko mmoja aliandika kitabu akataja watu waliofanya mambo makubwa duniani. Yeye si Muislamu, akamtaja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika watu waliofanya mambo makubwa duniani. Katika kitabu kinaitwa The Great Hundred, The Great Hundred, watu 100 wakubwa duniani, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja.
Yeye hakumtaja mwandishi wa kitabu hicho kwamba ni mtume, kamtaja kama mtu genius, mtu hodari aliyefanya mambo makubwa sana katika hii dunia. Basi anamtaja namna hiyo tu. Umenifahamu? Kwa sababu inafika mahala kuna vitu hata kama mtu haamini, lakini kuvipinga hawezi, kwa sababu ndo vipo, vimefanyika na vina ushahidi, vimeonekana kizazi na kizazi, huna namna ya kuvikataa. Sasa unabaki tu kusema akafanya mambo makubwa, mtu mkubwa, lakini sasa ile tena inakuja. Sasa Mwenyezi Mungu huyaleta maneno kama haya kwamba tusitie wasiwasi kwa katuma mitume. Walaqad, na kweli hakika, arsalna, tumetuma, rusulan, mitume. Na hii iko wazi kanuni yake kwamba Mwenyezi Mungu katuumba sisi tuko tofauti kabisa na yeye, na kwa hivyo namna ya kutuletea ujumbe aje mtu kama sisi kutufahamisha. Sisi hatuna fikra kwamba Mungu ashuke mwenyewe aje atoe maelekezo. Mnajua nini? Nataka msali viumbe wangu, hebu nitizameni mie, hivi ndo kurukuu, hivi ndo kusujudu, iwe tani tumtizame Mungu anavyofanya halafu na sisi tufanye. Haipo hivyo, kwa sababu Mungu hafanani na sisi na sisi hatufanani na yeye. Kwa hiyo lazima sasa alete kiumbe kama sisi, ampe ujumbe, asali, tumuone anaposali, kama alivyosema Mtume sallam, sallu kama raaitumuni, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Afunge halafu na sisi tufunge kama alivyofunga yeye. Ndio maana hakuna mantiki ya kushuka mwenyewe Mungu, wala hakuna mantiki ya kutuma malaika, kwa sababu malaika hali hanywi, hana jinsia, hasitajuaje mambo yake, haowi, haolewi, hana ndoa, hana talaka, hafi, hazaliwi, hana mirathi. Sasa sheria sisi tutazifuata vipi kwa kigezo cha malaika? Sisi tutafuata sheria kwa kigezo cha binadamu. Ndio maana analeta binadamu kwa mitume. Walaqad arsalna rusulan, na kweli hakika tumetuma nini? Mitume. Min qablika, kabla yako we Muhammad tumetuma, we si kioja kwamba ndio wa kwanza na ndio wa mwisho, imekuwa maajabu viereje aletwe mtume. Wako chungu zima tumepeleka kabla yako, kama alivyosema katika nyingine, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, waambieni mimi sijawa kizushi katika mitume kwamba nimeibuka tu. Wapo waliotangulia, wameungwa mkono na baadhi ya watu, wamepingwa na wengine, wamefanywa vituko, wengine wamepambana, wengine wamefanikisha malengo, wengine hawakufanikisha malengo. Kwa hivyo na mimi nimo katika orodha ya hao hao mitume. Kwa hivyo mitume wametumwa kabla yake Muhammad kadha wa kadha. Na hii inaonyesha wazi kwamba Mtume Muhammad sallam ni wa mwisho, kwa sababu katika Qur'an anasema min qablika, hasemi min ba'dika. Wasanursilu min ba'dika, tutatuma baada yako, hazimu. Min qablika tumetuma. Wanatajwa kabla tu, habari za baada hazimu. Yeye ndo kichinja mimba, ndo aliyefunga mlango. Min qablika, kabla yako tumetuma mitume, rusulan, wengi tu. Idadi ya mitume waliotumwa katika hii dunia kwa mujibu wa hadithi ambayo ina mjadala kidogo, lakini ipo inayosema 124,000 ipo, wengine wanaikataa kataa na nini, lakini ni wengi. Orodha inayopatikana katika Qur'ani wanapatikana 25 pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ambayo maarufu tunaizungumza sana. Sisi katika imani yetu tunatakiwa tuamini tu kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, tukimjua tusimjue, kama ilivyokuwa tunaamini malaika wa Mwenyezi Mungu. Wangapi hatuwajui sisi, na wale ambao tunajua habari zao tuwaamini kwa mujibu wa habari tulizozipata, na wale ambao hatujui habari zao tunawaamini katika imani ya jumla. Basi si lazima kumjua mmoja baada ya mwingine. Minhum man qasasna alaika, wako miongoni mwao ambao tumesimulia kwako habari zao. Qassa, qissa, qasasna, tumesimulia. Qissa manake simulizi. Tumesimulia, tumeleta habari zao, tumetaja ni nani wa wapi wako. Minhum man qasasna, wako ambao tumesimulia alaika kwako habari zao. Wa minhum man lam naqsus alaika, na wako ambao hatujasimulia habari zao kwako.
Ziko habari zimetajwa za mitume na ziko habari za mitume hazijatajwa. Wengine hata majina hayakutajwa katika Qur'an. Wengine yametajwa majina na visa vyao, habari zao, wengine majina bila habari zao, kama Dhulkifli, katajwa wa Dhulkifli katika Qur'an. Lakini ukitafuta habari za Dhulkifli ndani ya Qur'an uzione, unaona jina lake tu Dhulkifli, wa Dhulkifli. Sasa ukienda kwenye tafsiri tena, kila mmoja anajaribu kuingia ndani, Dhulkifli alikuwa hivi, alikuwa hapa, alikuwa hapa, alikuwa, maneno mengi unayapata. Kwa hivyo wako ambao tumesimulia habari zao na wako ambao hatujasimulia habari zao kwako. Na ingekuwa kazi kubwa sana kusimulia habari za manabii wote walioteremshwa na Mwenyezi Mungu, ingekuwa kitabu chake peke yake kutaja habari tangu Nabii Adam mpaka Nabii Isa, habari zake ingekuwa ni story moja baada nyingine tangu kuzaliwa mpaka kufa. We kitabu cha Siratu Nabawia tu kilichoandikwa vizuri kama Siratu Ibn Hisham, kuzungumzia maisha ya Nabii Muhammad tangu kuzaliwa mpaka kufa peke yake, unaliona volume nzima ilo hapo. Kila nabii ingekuwa habari zake zimeelezwa, tungekuwa na vitabu namna ngapi? Ingekuwa si kitabu tena cha ibada, ingekuwa ni kitabu cha utafiti. Na Qur'ani imewekwa kuwa ni kitabu zaidi cha ibada na mwongozo, si kitabu cha utafiti. Anayetaka atakwenda kwenye mambo ya historia. So wako ambao tumesimulia habari zao na wako ambao hatujasimulia habari zao. Minhum man qasasna alayka, wako ambao tumesimulia kwako habari zao. Wa minhum, na wako man lam, ambao hatuku qasas naqsus alayka, ambao hatujasimulia habari zao kwako. Kwa hivyo si wote waliotajwa habari zao katika Qur'an. Na wakati mwingine unajiuliza kwa nini baadhi ya manabii habari zao zimetajwa, wengine hazikutajwa. Qur'ani inakuja kwa mujibu wa mahitaji ya jamii. Kwa mfano kisa cha Nabii Adam kimetajwa sehemu nyingi sana, lakini zaidi kimetajwa katika lile tukio la kufanya kosa la kula lile tunda na kutolewa katika neema ile aliyokuwa nayo, zaidi hapo, na kidogo kisa kile cha wanawe mmoja kumuua mwenziwe na vitu kama hivyo, na Ibilisi ushawishi wake, kwa sababu pale ndo penye msingi wa binadamu na ushawishi wa shetani ulivyo na jinsi anavyoweza kufanikiwa au kuharibikiwa. Kwa hivyo imebidi lazima jambo lile lifanyeje, litajwe lile. Halafu pia kumekuwa na upotoshaji kwenye imani za watu wengine wanapomuelezea Adam na Hawa katika dini nyingine wanapotosha potosha mambo. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kuyaweka sawa ili Waislamu wawe na msimamo thabiti juu ya Nabii Adam na Bibi Hawa na kilichotokea mpaka wakatoka katika ile neema waliokuwa nayo tukafika hapa duniani. Kwa hivyo unaona ndio maana limerudiwa lile. Lakini utakuta Nabii Idrisa kaguswa tu, wadhkur fi kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Ngoma imekwisha, aya tatu tu Idrisa, hakuna habari zake tena zote zile hadithi za poko pakawa za kusema sio alitembelea pepo akasema kasahau kiatu akarudi hakutoka tena, hizo mnazijaza nyinyi. Lakini katika Qur'ani hayakuletwa mambo haya. Lakini utakuta Nuhu habari zake zimeletwa kwa kirefu, kwa sababu kuna tukio lile la gharka na watu kusambaratika na kuanza tena ulimwengu, kwa hiyo zimekuja kwa urefu. Hivyo hivyo Nabii Musa yametajwa sana mambo yake katika Qur'ani kwa sababu ni mtu wa mapambano na misukosuko, anapewa liwazo Mtume sallam kwamba na wewe pambana na misukosuko utafanikiwa kama alivyofanikiwa Musa. Kwa hivyo utakuta Nabii Musa katajwa sana katika Qur'ani. Nabii Isa imetajwa kwa kiwango fulani kwa sababu ya kuondoa utata baina yetu sisi na Wayahudi na Wakristo wanapoamini juu ya Nabii Isa. Wayahudi wa ndani kabisa wanaamini kuwa ni mwana haramu, mama yake alizini. Wakristo wanaamini kuwa ni mwana wa Mungu. Sisi tunaamini kwamba ni mtu aliyezaliwa kwa miujiza na ni mtume. Kwa hivyo lazima kuliweka sawa lile lenye utata baina ya imani za watu, kwa hivyo limetajwa kwa kiwango chake. Kila nabii anatajwa kwa mahitaji tu ya kusimulia, sio kwamba tena tukae tupeane story hapa kama za Abu Nuwasi, za Bulicheka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tunazungumzia habari za nabii. Qurani haifanyi kazi za namna hiyo. Qurani inafanya kazi kwa ajili ya kuwaongoza watu katika maisha yao. Kwa hivyo inaleta kile ambacho kinahitajika tu katika mwongozo, vingine watavitafuta kwa njia zao za utafiti. Ndio minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka, wako ambao tumesimulia kwako habari zao na wako ambao hatukusimulia kwako habari zao. Wama kana lirasulin an yatiya biayatin illa biidhnillah, na haijawa haki. Wama kana lirasulin, na haijawa haki kwa mtume yoyote an yatiya biayatin, kuja na muujiza, illa biidhnillahi, isipokuwa kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mtume anafanya muujiza kwa utashi wake. Muujiza unafanywa kwa ruhusa nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wama kana lirasulin, na haijawa haki Kwa mtume yoyote. Tunaleta takdiri ya neno wama kana haqqun li ayi rasulin, na haijawa haki kwa nabii yoyote, si haki yake yeye kuleta muujiza anavyotaka yeye, kwa sababu muujiza ni mambo ya Mwenyezi Mungu, si mambo ya binadamu. Kwa sababu muujiza ni nini? Muujiza manake ni kuziacha kanuni zinazoendesha ulimwengu, likafanywa jambo kwa amri ya Mungu bila ya kanuni za ulimwengu. Kwa mfano, kanuni ya ulimwengu ni kwamba moto unaunguza na kwamba mtu akitoa kwenye moto ataungua. Hiyo ndo kanuni ya ulimwengu, kaiweka yeye Mwenyezi Mungu kwamba moto unaunguza. Halafu alipotumbukizwa Ibrahim kwenye moto, Mwenyezi Mungu akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, we moto we, mimi ndo nilokuumba na mimi ndo nilosema uunguze. Sasa nakwambia kwa hapa kuwa salama na amani kwa Ibrahim. Weka kando kanuni ya uendesha ulimwengu, tumia amri yangu. Moto wa kumuunguza Ibrahim. Huo ndio unakuwa muujiza, kwamba Mungu anaingilia kati kanuni zake mwenyewe alizoziweka, anazuia kitu kisifanye kazi ile ile ambayo kakiumbia ifanye kazi. Unakuwa muujiza. Sasa mtume anafanyaje muujiza? Kwani yeye ndo alizoweka kanuni za ulimwengu? Hasa ataingilia kati vipi kanuni hizi zilizowekwa na Mwenyezi Mungu? Hawezi, mpaka mwenyewe Mwenyezi Mungu atake, sababu yeye ndo alizoweka kanuni na yeye ndo anaweza kuzisimamisha. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Umeona wale ambao wametoka katika miji yao na wao ni maelfu kwa maelfu kwa ajili ya kutahadhari na kufa. Mwenyezi Mungu akamwambia kufeni, wakafa, kisha akawapa tena uhai. Haya, amkeni, rudini tena kwenye uhai na kuonesheni kwamba hamwezi kukimbia kifo. Sasa hayo anayafanya nani kama si yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyetoa uhai? Walladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye ndio aliumba kufa na uhai. Kwa hivyo anafanya anavyotaka, kanuni zake mwenyewe anazifanya anavyotaka. Yaani hakuna mtu yoyote mwenye kuweza kuzingilia kanuni hizo, hata mitume hawawezi, malaika hawawezi, mpaka atake mwenyewe biidhni. Sasa fanya hivi kwa ruhusa yangu. Wa idh tuhyi almauta biidhni. Kama Nabii Isa, unakumbuka ulivyokuwa ukiwapa watu hai kwa ruhusa yangu. Watubri'u al-akmaha wal abrasa biidhni, na ukiponyesha vipofu na wenye vilema walemavu wote kwa ruhusa yangu, kwa ruhusa yangu. Ndio maana Nabii Isa hata alipofufua waliokufa alikuwa anawaambia qum biidhnillah, simama kwa ruhusa ya Mungu. Ndio anasimama, sio kwangu mie, nguvu zangu mie. Sasa leo tunalo tatizo duniani kwa pande zote mbili. Kwa upande wa watu wa dini ya wenzetu, wanakuwepo watu wanasema atafanya miujiza, wanatangaza anafanya miujiza, anafanya miujiza. Ye nani wa kufanya miujiza? Wanababaisha kwa kweli, na mle ndani anatia mazinga ombwe na nini na ghasia na vitu vingine, ujanja ujanja tu wa mjini, wanakula mapesa ya watu, wanajenga majumba na nini. Siku moja nilikutana naye mmoja, tukapambana kwa maneno, alinuna kwa kweli. Katika hao wanaambiwa wanafanya miujiza, mimi wala hawanishughulishi sana eh? Halafu tunao na hao wengine waganga wa kienyeji wetu sisi hao. Hilo limefika, usione tatizo, hapa ndo pake tutakutengenezea wewe na nini na nini, anakupa ma confidence na utaona yeye anayatengeneza na wapi bwana eh? Kila kitu ni biidhni, lakini kuna ujanja ujanja tunazidiana hivi na nini tena. Wakati mwingine mpaka unamkuta shekhe kama mimi, alafu anakwenda kwa mganga akazinguliwe. Hayo mashaka, kaja mwenyewe matomola, kaja mwenyewe anapigiwa na vile vinini vile manjanga, si madubana gani yale vibuyu si nini eh? Au anapigwa nini nyinyi mnaita vile viwale vinini eh? Njuga na nini eh? Kimatumatu kimatuka, sisi si watu ni wazuka, tuogopa kufa tutanuka mpaka anachagawa mtu eh? Si ya kwenu hayo mzee, au umeacha? Ala kule hali yote biidhnillah, kwa ruhusa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza akaleta, hata mitume hawezi kuleta miujiza bila ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hajatoa ruhusa, halifanyiki jambo, kwa sababu ni ifanye kazi. Fa idha jaa amrullahi Basi inapokuja amri ya Mwenyezi Mungu, qudhiya bilhaqi, ipatahukumiwa kwa haki. Au idha, tukiipeleka mbele, fa idha jaa amrullahi, basi itakapokuja amri ya Mwenyezi Mungu, qudhiya bilhaqi, pataamuliwa kwa haki. Wa khasira hunalika, na watakula khasara huko, almubtiluna, wabatilishaji, watu wa batili, wanaobatilisha mambo watakuwa wamekula nini? Kula khasara, ambayo ni siku ya Kiyama. Fa idha jaa amrullahi, na si lazima iwe kiyama, wakati mwingine hata wakati wa ushindi tu Mwenyezi Mungu akipeleka amri yake akasema sasa washinde Waislamu dhidi makafiri, basi. Kwa hivyo inafanya kazi kila wakati. Fa idha jaa amrullahi, basi itakapokuja amri ya Mwenyezi Mungu, qudhiya bilhaq, pataamuliwa kwa nini? Kwa haki. Sasa haki ndio itakayofanya kazi na kutawala. Wa khasira, na watakula khasara, hunalika, huko au wakati huo, almubtiluna, wabatilishaji, watu wanaoendesha mambo kwa njia za batili, watakuwa wamekula khasara. Wajanja wajanja wote wataharibikiwa itakapokuja amri ya nani? Amri ya Mwenyezi Mungu. Na hii inajitokeza duniani na akhera ndio ya uhakika kabisa, ambako Mwenyezi Mungu kawekani mahala pa kuhukumu. Sasa unaona Nabii Musa alipokwenda akashindana na wale wachawi, basi wakala hasara wale. Fawaqa alhaqu wa batala ma kanu yasnaun, haki ikasimama na kikabatilika kile ambacho walikuwa wakikitengeneza. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Nasema haki imefika na batili imetokomea. Hakika batili imekuwa ni yenye kutokomea. Ikisimama haki, batili inatokomea. Kwa hivyo fa idha jaa amrullahi, basi itakapokuja amri ya Mwenyezi Mungu, qudhiya bilhaqi, pataamuliwa kwa haki. Wa khasira, na watakula khasara, hunalika, huko, yani wakati huo, almubtiluna, watu wa batil, watu wenye kubatilisha mambo watakula khasara. Ikiwa ni pale ambapo Mungu kataka kuleta ushindi kwa Waislamu hapa duniani, sawa na akhira, bila shaka hivyo ndivyo itakavyokuwa. Maana mahala pekee penye uhakika wa kutendeka haki ni akhira. Hapa duniani wakati mwingine haki inazidiwa na batil, na wakati mwingine haki inaishinda batil. Itategemea na maandalizi, imani za watu, mapambano yalivyokwenda, mitihani iliyojitokeza. Lakini akhira njia ni moja tu. Duniani njia mbili, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Lakini akhira njia ni moja tu, imani. Aliyekufuru anakwenda zake kula hasara tu. Allahu alladhi, sasa Mwenyezi Mungu anajitapa, anajisifu, anajifyagilia maneno ya vijana, na haki yake Mwenyezi Mungu kujisifu, wala sikosa lolote. Kwetu sisi binadamu kujisifu ni ila. Ziko sehemu kidogo sana hivi unaweza ukajisifu zinakuwa si ila, lakini sehemu nyingi za dunia ukijisifu inakuwa ni ila. Bora usifiwe na wengine. Na vile vile huko kusifiwa usiruhusu sana. Ukipenda sana ukaruhusu sana pia nalo tatizo. Inatakiwa iende kwa kiwango. Ziko sehemu za kujisifu, kama vile unaposa, unataka mke, kuna haki hapo ya kujisifu. Ukiulizwa, bwana, unataka huyu mtoto pahala pa kumweka unapo? Ah, mimi ndio nimekuja kwenu ati. Nimekuja kwenu kwa sababu mmeandaa mahala, sidhani kama kuna mwanamke anastahili kukaa hapo isipokuwa binti yenu. Kwa jinsi maandalizi ndio afanya huko, wengine wote hawafai. Anayeweza kukaa ni huyu wenu nyie tu. Nyumba yenyewe ni ya ghorofa, alafu vyumba vyote self container na generator la akiba, horsepower nyingi tu, hata wiki nzima umeme ukizimwa mimi bado na umeme kwangu. Pale sasa unajisifu. Ni mahala pake, si unataka mzigo eh? Unataka ubebe. Hiyo ni haki. Na hasa ukiona mshenga wako hawezi kufanya kazi vizuri. Washenga ndio takiwa atoe sifa. Sasa kama mshenga yenyewe mbabaikaji, unasimama vizuri. Na ziko sehemu katika biashara una haki ya kuisifu bidhaa yako, kujisifu kwa kazi uliyofanya, si tatizo. Ikishakuwa zile sifa ni za kweli tu, zisiwe za uongo. Hata katika kugombea, ikiwa mahala pana ushindani, kujisifu si kosa, sifa zako ziwe za kweli tu, kwamba bwana, kwa nafasi hii ninayoomba mimi naweza na uzoefu kadha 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 na jambo unasema. Ndio maana sisi wengine tukigombea kushindwa inakuwa tabu kidogo. Sisi wengine tukigombea kushindwa inakuwa tabu kidogo. Mpaka unishinde mie kwenye uchaguzi ufanye kazi kidogo. Tumefahamiana, labda unizidi kwa mapesa na nini, lakini kwa kujenga hoja, kazi ngumu kidogo. Labda mwenyewe nione tu nafasi hii haifanani na mimi, hakika nafasi inafanana na mimi, kama ni sehemu ya kusema sema hivi na nini, oh, alhamdulillah rabbil alamin, Mungu kanipa mdomo na kuutumia najua.
Sasa maeneo kama haya kujisifu mtu kwa jambo ambalo analo na analiweza si kosa. Hukandamizi mwingine, unajieleza wewe jinsi ulivyo tu na haki yako. Hata katika mambo ya michezo yaliyokuwa halali mnashindana, kujisifu si kosa. Wale kesho tunawafunga tu. Safu yetu ya mbele sisi mnaijua, hailazi damu. Mimi nataka kukwambia kipindi cha kwanza kikimalizika tu kapumzike, goli tatu tayari. Na uwezo wa kurudisha hata moja hawana, nataka kukwambia. Kwa safu ya nyuma ukuta wa Berlin tuliopanga. Hasa yale maneno ya kujisifusifu katika mashindano na michezo si kosa. Ndo mchezo wenyewe unavyonoga. Tumefahamiana vizuri hapa? Usifikie tu ukakufuru kama wale jamaa wa Kenya walipoingia kwenye klabu bingwa Afrika Mashariki, klabu zao zote mbili zimeingia finali, Gor Mahia na FC Leopards. Mtangazaji anasema leo Mungu atake asitake kombe litabaki Kenya. Mungu atake asitake kombe litabaki Kenya. Atake asitake maana yake nini? Yaani kwa maana yoyote atakayefungwa hapa kombe liko hapa pa Kenya, kwa sababu klabu zote mbili ni za Kenya. Kwa hivyo akasema Mungu atake asitake kombe litabaki. Ikanyesha mvua siku ile, mechi haikuchezeka yote. Ikawa alikubaki Kenya siku ile, ikabaki Uganda. Sasa huko tena kujisifu kupita kiasi. Kujisifu kunakuja kwa kiwango. Ikizidi sana linakuwa tatizo. Haya, twende basi. Mwenyezi Mungu yeye ana haki ya kujisifu kwa lolote alilofanya, ana haki ya kujisifu Mwenyezi Mungu, hana kasoro hata moja. Allahu alladhi ja'ala lakumul an'ama, anajisifu Mwenyezi Mungu. Ni Allah ambaye amekujalieni nyinyi wanyama fugwa. Al-an'am, wanyama fugwa au wanyama hoa. Zamani wakisema wanyama hoa ndio wanyama fugwa hao. An'am katika matumizi halisi ya lugha ya Kiarabu ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, ndio an'am. Ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo ndio Kiarabu halisi hasa. Fasaha kikisema an'am zinaingia hizi jamii nne. Wanaingia ngamia, wanaingia ng'ombe, wanaingia mbuzi, wanaingia na kondoo. Na ndio maana mjadala mkubwa huko katika fiqh kwenye suala la kuchinja katika ile Idi ya mfungo tatu na kule Maka, baada ya mtu kufanya hija na umra, kama afanya tamattu au qirani au umra yenyewe, anataka kuchinja, achinje nini? Anaweza akachinja ngamia, anaweza akachinja ng'ombe, anaweza akachinja mbuzi na anaweza akachinja kondoo, kwa sababu hizo ndio jamii nne za an'am. Katika dhehebu la Abu Hanifa yeye kamuingiza na mbuni na bata, na kwa hivyo anasema unaweza ukachinja bata, unaweza ukachinja mbuni, ingawa jamhuri ya wanazuoni wamempinga wakamwambia kuwa Kiarabu fasaha katika neno an'am hakimuingizi jamii yoyote ya ndege, hata kama ni mbuni. Mbuni, wewe unamjua mbuni? Ni ndege lakini ni mkubwa. Ukimtizama kwa maana ya kitoweo na nyama unaweza kumpeleka huko kwa sababu anakuwa mkubwa yule mbuni. Bata labda bata mzinga kidogo, lakini bata hasa kufikia akaingia katika jamii za an'am ngumu. Lakini ndo Abu Hanifa kapita hivyo, ingawa rai yake haifanyiwi kazi sana. Inofanywa kazi ni hawa wa ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Na yuko mmoja katika wanazuoni akaleta kioja akasema hata kenge. Kenge. Mzee tabitu wenzetu donge. Donge wanakula kenge bila shaka yote. Na mimi namla nishamla kenge, mtamu sana, nyama yake nzuri kweli. Madina, watu wa Madina wanakula kenge. Tena walajua kenge wazuri sana watu wa Madina kuliko hata nyinyi watu wa Donge. Nafikiri nyinyi mna asili ya kule Madina, lilikuja jahazi moja likapotea likaangukia kwenu kule. Labda masahaba wanakula bwana watu wa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alialikwa, yeye akakataa kula kwa sababu watu wa Maka hawali kenge. Alikataa kula lakini hakuharamisha. Kisema sijamzoea tu. Kima masahaba wengine wakala. Na mimi nimemla. Mtamu kweli kenge rafiki. Shimwabe, umekuwa kula kenge? Basi uonje siku moja. Safi sana nyama yake. Inaita, inadai. Almuhimu tukamatane, an'am ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Tushike hapo. Tusitoke nje hapo kwa sababu ndio kauli ya walio wengi na ndio inayoelekea zaidi. Na ndio wanaofugwa zaidi kwa wingi.
Allahu alladhi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha. Unaona kazi, ili mpande baadhi yake, kupanda migongoni. Hasa mbuzi na kondoo bila shaka hatuwezi kupanda, lakini ngamia na ng'ombe tunapanda. Mbuni unaweza kupanda mgongoni, bata, mbuzi nimekuta mahala wananenepeshwa, alafu wanafungwa toroli, wanafungwa wilbero, linapakiwa mizigo wanalikokota. Lakini mbuzi kukokota mzigo na ukaidi ule, mara analitia barabara na kondoo anavurugu zaidi. Lakini wako wanaojaribu jaribu kuwabebesha mizigo, lakini haielekei kuwa wana uti wa mgongo wa kuweza kubeba kitu, labda ndio hivyo kufunga na nini, na halafu wana ukaidi wa ziada wa kuto kutekeleza amri. Kwa hivyo miongozo itakuwa migumu sana. Ng'ombe na nguvu zake zote, lakini anafundishika, anajua kutekeleza amri. Ngamia anajua kutekeleza amri. Farasi ndio zaidi. Farasi anaitwa anakuja, halafu anaambiwa nenda zako, anakwenda. Wafugaji wazuri wa farasi, farasi anaweza kuwa yuko kwenye zizi, akapigiwa mlunzi tu na bwana wake, akachupa kwenye ile zizi, akatoka akamfuata pale pale alipo. Halafu akimaliza akarudi, akapiga mlunzi wa kurudi, akarudi mwenyewe akaenda kaka kwenye zizi. Farasi ana nidhamu ya hali ya juu kabisa. Na ngamia ana tabia kutambua vile vile hata mitaa, sura za watu. Mimi nimekuta ngamia anatumwa dukani, anavishwa mkoba au kikapu kwenye shingo, alafu ndani zimetiwa pesa na kikaratasi vimeandikwa vitu vinavyohitajika. Anakwenda zake mpaka dukani, anaipeleka shingo. Mwenye duka anachukua kile kikapu, anasoma kikaratasi, anatia ile mahitaji, anachukua hela, anarudisha chenji, anamvalisha tena, anarudi anapeleka. Ngamia ana nidhamu ya hali ya juu sana, kama utamfuga vizuri na mtaelewana, anakwenda vizuri sana. Anaitwa, anaitika, anakatazwa, anakatazika. Ndio ile joke ya kule Pemba kule, kwamba wakati fulani alipelekwa ngamia kule achinjwe, sijui kwenye maulidi. Sasa Waarabu wakitaka kumchinja ngamia huwa wana maneno, anamwambia analala mwenyewe yule, alafu anachinjwa. Sasa yule alikwenda kule, kafikishwa kule, mchinjaji hajui Kiarabu, hajui kusema naye, hajui lolote, kila kimuinamisha ngamia hataki. Akampiga mweleka mmoja, akamwambia lala uchinjwe wewe, hakuna jua ya Kiarabu hapa. Hawezi kusema naye wala kumfahamisha, sema wewe lala uchinjwe wewe, hakuna jua ya Kiarabu, hukuja matembezi hapa, lala uchinjwe. Lakini anaam wako tofauti. Kwa hiyo ngamia anafundishika sana na ni rafiki wa binadamu akishakukaa vizuri, na farasi hali kadhalika. Kwa hiyo sema litarkabu minha, ili mpande katika hao, wa minha taakulun, na kutokana na hao mnakula, kutokana na hao mnakula vile vile nyama, viteweo. Na hapa tena pana mjadala wa Abu Hanifa katika mtazamo wake. Yeye anasema kinachotumika kwa ajili ya kubebesha mizigo kisiliwe. Sasa farasi haliwi kwake, haramu, kwa sababu anapakia watu na nini. Na ng'ombe wa gari haliwi kwake, kwa sababu anasema hizi ni kazi mbili. Ukiamua kumfanyisha kazi ya kubeba mizigo usimfanye kiteweo, na ukiamua kumfanya kiteweo usimbebeshe mizigo. Kwa hivyo uchague moja tu. Sisi yote mawili anafanya ndugu yangu, atabeba gari na ukifika wakati atachinjwa ng'ombe atakuwa. Lakini kuna ukweli vile vile kwamba ng'ombe anayefanya kazi ya gari kwa muda mrefu nyama yake inakuja kuwa ngumu, ile misuli yake inakuwa imekaza sana, hawi na nyama laini kama kafanya kazi ya kukokota gari kwa muda mrefu. Ndio ukikuta huku magengeni supu unakula nyama ile unalivuta hivi la kwenda zake, ukiliachia linakurudia usoni, utafikiri mpira wa baskeli. Huyu ng'ombe gani huyu? Ng'ombe wa gari huyu, ng'ombe wa gari, nyama ngumu. Lakini yeye anasema ukimfanyisha kazi za kubeba mizigo basi usimfanye tena kitoweo, na ukimfanya kitoweo usimfanyishe kazi za kubeba mizigo. Ndio rai yake. Lakini rai ya walio wengi wasema hapana, yote mawili anaweza kufanya, eh? Walakum fiha manafi'u, namna nyinyi katika hao wanyama fugwa manufaa. Walakum, na mna nyinyi, fiha, ndani ya hao wanyama wa kufugwa, naam, manafi'u, mnayo manufaa mengine, sio haya tu ya kuwapanda, kuwapakia mizigo na kula nyama, yako manufaa mengine. Hakuyataja moja baada ya nyingine, katutaka sisi wenyewe tutizame. Maziwa, siagi, samli. Siku hizi hayapo yale ya kizamani, lakini zamani kuna yale maziwa yanachekechwa, yale ya mwanzo yale yanatikiswa hivi, alafu yakikatika yanaacha samli maalum ile ya ng'ombe pyubwa ile. Yenyewe bado kwenu mnayo? Ghali sana au rahisi? Hamuuzi, mnatumia tu zaidi kwa mambo nyumbani.
Wapo wanaouza walio wengi,
Na ile unaweza ukala tu na mkate hivi na muhogo na nini, au mnapikia chakula?
nyingi inatumika kupikia mboga, vyakula.
Ndio. Jamii za wafugaji bado mnayo ya kuchekecha? Hamna. Mohamed, mnayo bado ya kutikisa ile kwenye kibuyu, na inafanyika kama biashara
Tunayo kama biashara na kwa matumizi ya nyumbani.
ile, ndo pure asili kabisa, safi kabisa ile. Sasa zile za mwanzo kabisa, manufaa mengine yanatoka kwenye maziwa. Siku hizi haya mambo ya viwanda yamekuwa mengi, tumeacha vile vitu vya zamani, na kwa sababu ufugaji wenyewe ni kidogo katika maeneo kidogo wanafuga, maeneo mengi hawafugi, kwa hivyo hayatoshi yale mahitaji yenyewe. Lakini maziwa, samli hizo, siagi zinazopatikana, lakini yako mengine pia watu hawajui yanapatikana. Ngozi ndio zinazotengeneza viatu, zinatengeneza mikanda, na wakati mwingine hata majaketi ya baridi yale yanatengenezwa kwa ngozi, kofia ziko za ngozi, viatu, bado ngozi ina manufaa. Ingawa siku hizi ngozi pia imekuwa kitoweo. Iko supu ya ngozi, supu la ngozi, si unajua lipo siku hizi. Zamani tulikuwa tunasema ni supu za walevi zile, siku hizi wanakula watu wote. Zamani wanywaji wa gongo tu ndio wanakula supu ya magozi, ndio tunavyokumbuka sisi. Supu ya ngozi alikuwa anakula mnywaji wa gongo tu. Sasa hivi tele gozi linapatikana, linatoa na machachandu na nini hivi, watu wanalipeleka. Ngozi imekuwa kitoweo. Halafu pia mifupa zamani imetumika sana, siku hizi haitumiki. Zamani mifupa imetumika. Mifupa ya miguu zamani ilitengenezwa marungu ya walinzi. Mlinzi rungu lake ni mfupa wa mguu wa ng'ombe, akikupiga nalo hospitali moja kwa moja. Mbavu zilitengenezwa upinde zamani. Mifupa ilifanya kazi. Wengine hii mifupa walifanya matendegu ya viti au vitanda, vile vigoda vile vya kukalia vile vya miguu mitatu. Mifupa ya miguu ya ng'ombe ilitengenezwa kuwa ndo miguu ya kigoda, matendego. Sasa maendeleo yakiendelea kujitokeza sana, ndo mambo yanapungua, lakini manufaa yalikuwa mengi sana. Kinyesi si mbolea, kinyesi kinakuwa mbolea. Hata haya mavi ya mbuzi kwenye migomba, watu wanaochimba mashimo ya migomba baada ya kuchukua zile matoto ya migomba yale, mbotea zile, kambu zile, wanachimba wanatia kwanza mavi ya mbuzi, wanachanganya na udongo, inakuwa mbolea, alafu ndo wanapandikiza mgomba. Kwa hivyo bado ikawa ni manufaa. Tumefahamiana? Na kinyesi cha ng'ombe pia kimetumika kama kuni, yakikauka yale yanawashwa moto, yale yanachemsha maji yanageuka yanakuwa kuni. Yaani ukianza kuchunguza hawa wanyama fugwa manufaa yao, utakuta kuna vitu vingi kweli, vitu vingi sana vimeleta manufaa katika wanyama fugwa.
Hata nyumba wanabambikia yale
Eh?
pia kuna maeneo wanabambikia kwenye ng'ombe.
Haya, unaona kazi. Na hata imetumika vile vile kwa ajili ya kuchua zile shamu zao, mafuta yao ya ndani, kuchua misuli ya watu wenye ugonjwa wa baridi, inachanganywa na madawa na ile mafuta shamu, anachuliwa mtu, bado yametumika. Kwa hivyo kila kitu kimekuwa na manufaa. Pembe ndio sasa, jazakallahu khairi. Mazumari yanatengenezwa kwa pembe, lakini na mambo mengine, hata hao wapiga ramli, waganga, sio wametumia zile pembe kupiga chuku, kuumika, kutoa damu mbovu, sio wanatumia pembe, wanavuta damu. Kwa hivyo naam, hakuna kitu kilichotupwa, yametumika. Manyoya zamani wametumia, au wanasuka, wanatengeneza kama kamba. Kamba sasa manyoya zinatengenezwa, Hata kwenye makoti zilikuwa zinatiwa kwenye nguo, majaketi. Hata sufi ya kondoo imetumika sana kwa nchi za baridi katika kuzifuma kwenye makoti kwa ajili ya kumkinga mtu na baridi. Kwa hivyo bado manufaa mengi tu. Mwenyezi Mungu hapa akataka tufanye kazi sisi ya kutafuta wa manafio na manufaa mengi sana. Walitablugu alaiha hajatan fi sudurikum, na ili mfikie juu yake mahitaji katika vifua vyenu, yani mfikie malengo ya mahitaji yenu mbalimbali. Mahitaji ya kwanza ni hayo njaa, kupata nyama, kupata maziwa. Mahitaji ya pili kusafirisha huo mzigo. Mahitaji ya tatu kumfunga majembe ya plao akalima. Yote ni mahitaji yetu sisi hayo. Na wakati mwingine mtu anaumwa, anaambiwa ale nyama ya kondoo. Nyama ya kondoo ni dawa ya kiungulia. Vinapikwa viazi mbatata, vinamenywa, halafu vinachemshwa ndani ya nyama ya kondoo na mafuta yake, vinapwaga, halafu vinapondwa vyote, vinakuwa kama boko boko. Mtu mwenye ugonjwa wa kiungulia, sijui kama watu wote wanaojua ugonjwa wa kiungulia, yaani kama gesi fulani inayojikusanya kwenye kifua. Kwa hivyo anakula huyu chakula chake, pengine siku 7 ale chakula hicho tu, asile kitu kingine, inakwenda inaiondoa ile gesi yote kupitia haja kubwa. Kwa hiyo bado kuna manufaa mengi sana katika hao wanyama. Sasa mfikie mahitaji mengine katika vifua vyenu, yaani katika malengo yenu, mahitaji yenu mbalimbali mtafikia kupitia hao wanyama. Chungu nzima mnaweza mkafanya. Wa alaiha, na juu yake, wa ala fulki, na juu ya vyombo, tuhmaluna, mnabebwa. Juu yake na juu ya vyombo mbalimbali mnafanyaje? Mnabebwa. Juu ya hao wanyama mnabebwa migongoni, na wakati mwingine juu ya vyombo hata yale marikwama, matoroli, mabehewa yanayofungwa juu ya yule gari la ng'ombe lile, mnabebwa nyinyi na likokota. Na vyombo vingine mbalimbali vinaitwa fulka, hata vya baharini vinaingia katika maana ya fulka. Mnabebwa nyinyi juu yake ili msichoke nyinyi kwa safari, msihangaike, achoke yeye, hangaike yeye mnyama, nyinyi mmepumzika, mmelala pale. Sasa fulki inaweza kuwa ni mabehewa na fulki inaweza kuwa vyombo hata hivyo baharini, vyote vinaitwa fulki. Wa ala alfulki tuhmalun, najua vyombo mnabebwa nyinyi. Hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu katupa sisi binadamu. Anajisifu kwa neema hizi alizotupa, hakuwapa viumbe wengine. Ng'ombe anatuzidi sisi kwa ukubwa, lakini sisi tunamzidi kwa maarifa. Kubwa kuliko yote ni yule ndovu au tembo kule India na mashariki ya mbali huko, anafungwa gari na yule tembo mkubwa wote anafungwa gari kama lile la ng'ombe, anabeba watu, anabeba mizigo, na watu wanapanda mgongoni, wanampiga makofi yule. Hebu mtizame na ukubwa wake ule, akikupiga mkonga wake mmoja tu yule jamaa, hizi nguzo hizi, akitia mkonga hivi afu akarudi nyuma hatua moja tu analiangusha. Yaani msikiti akitaka kuangusha dakika 5 nyingi, anaanza pale, anatia, anarudi nyuma, limekuja zake hapa, limekuja zake hapa, limekuja zake, wote wanakwenda chini. Lakini anakuwa bwege anapofugwa huko, anapigwa makofi na mtoto wa miaka 7, twende huko, hoyo, anaondoka. Sasa sisi binadamu Mwenyezi Mungu katupa neema kubwa sana. Ingekuwa tembo ndo mwenye uwezo wa kumtumia binadamu, sasa yeye ndo angekuwa anatutumia sisi, ingekuwaje? Ondoka huku hutaki, anakupiga mkonga mmoja tu. Akipiga mkonga mmoja hapa anavunja uti wa mgongo. Akikukanyaga yamle yamle ya kinondo, kwa heri, umekwenda zako. Lakini binadamu sisi wadogo tu ukilinganisha na viumbe wengine, lakini Mwenyezi Mungu katupa mamlaka ya kutawala. Neema kubwa sana, tuwatawala viumbe wakubwa wakubwa wenye nguvu kuliko sisi. Wayurikum ayatihi, na anakuonesheni aya zake Mwenyezi Mungu kwa maana ya alama. Tumesema neno aya linakuja kwa maana ya aya za Qur'ani na linakuja kwa maana ya ishara na alama mbalimbali alizoziweka Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira. Kwa hivyo usiku na mchana nao ni alama. Alama, aya ni kile kitu ambacho ukikitizama we kwa kutafakari kitakujulisha uwezo wa Mwenyezi Mungu na aliyoyafanya. Sisi tunasoma aya zilizoandikwa tu, hatusomi aya zilizowekwa katika maumbile.
ambayo ni sehemu kubwa sana ya kujenga akili ya kidini, lakini tumepuuza. Wayurikum ayatihi, na anakuonesheni alama zake. Fa aya ayati llahi, basi ipi katika alama za Mwenyezi Mungu tunkiruna, mnakanusha? Iko wapi mnayokanusha kuwa hakufanya yeye, mmefanya nyinyi? Si kweli. Ipi? Ipi? So Nabii Ibrahim kamshinda Namrudh alipomwambia inna Allaha yati bishamsi min almashriqi fati biha min almaghribi fabuhita alladhi kafar. Kaambia Mwenyezi Mungu analileta jua siku zote mashariki linazama magharibi. Kama wewe una uwezo fanya kinyume chake. Siku moja tu nitolee mie jua magharibi lende mashariki. Siku moja tu, asubuhi moja tu fanya hivyo basi mimi nitakufuata. Wapi? Akashindwa, akabwagwa kwa hoja hiyo, akakasirika. Sasa ziko alama kaziweka Mwenyezi Mungu zinaonyesha wazi kwa mfanyaji wa mambo hayo ni yeye tu, hakuna mwingine. Na kila mtu kazikuta na anaondoka kaziacha, zinaendelea tu continuous, hatujui lini zitakwisha mpaka atakapotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lazima zitakwisha kama alivyosema, siku atakayotaka. Sasa basi, idha shamsu kuwirat, jua litakapokunjwa kunjwa, tumemaliza kazi. Sasa haya yanatakiwa tuyatizame ili tuzingatie. Fa aya ayati, basi ipi katika alama za Mwenyezi Mungu Allahi tunkiruna, mnazozikanusha? Hakuna. Afalam yasiru fil ardi, je, basi hawajatembea katika dunia hawa? Wamebaki hapo hapo vijijini walimozaliwa, hawajatoka hawa. Na inaonekana wazi kwamba kutoka katika dunia na kutembea kunasaidia kuongeza maarifa kuliko mtu akibaki pale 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 anafinyika. Whichever goes around comes around. Chochote kinachokuja kwa mzunguko, kinachotoka kwa mzunguko, kinakwenda kwa mzunguko, kinarudi tena kwa mzunguko hapo hapo. Goes around comes around, goes around comes around, yale kwa yale, hana jingine. Akitoka asubuhi kijiwe cha kahawa, akirudi kijiwe cha kahawa, akitoka kibandani kaingia msikitini kama ndo kaenda kuswali, au kaingia gengeni karudi, kenda shamba kama anakwenda kulima ukuvua karudi, mazingira ni hayo hayo tu. Akipata kutoka kidogo inasaidia. Kama alivyosema Imam Shafi, safir fa fi safari khamsu fawaidi. Kisema safiri, kwenye kusafiri kuna faida tano kaziona yeye, wengine wameziona zaidi ya hizo, yeye tano akazitaja. Safiri, toka kidogo. Ndio maana wakati mwingine tunasema haya makundi yetu ya Kiislamu, kila kundi lina faida yake, haifai kuyadharau dharau. Kundi la tablighi, moja faida zake ni kutoka. Ukiingia kwenye mambo ya tablighi hubaki hapo hapo, lazima utatoka tu, na hiyo ni faida ambayo ipo. Afalam yasiru fil ardhi fayandhuru. Sasa tena wewe unakuja na misimamo yako, kila anayefanya kazi ya dini hafai, unaofaa wewe tu. Sisemi kama tukubaliane na kila kundi katika kila jambo, lakini hatuwezi kukataa mazuri yanayofanywa na makundi mbalimbali ya Kiislamu. Lililo zuri lazima tukubali kwa hili ni zuri. Na sisi wanazuoni wakati mwingine hatutoki, mtu anabaki hapo hapo, na yeye ni shekhe mzima, hajatoka hata siku moja kwa ajili ya dini. Sasa tablighi faida zake inakutoa kwa ajili ya dini, si kwa ajili ya jambo jingine lolote. Hiyo ni moja katika faida, na unajifunza vile vile katika kule kutoka, na unayaona mambo. Na kuna mwingine anasema hili mimi nilikuwa nimelipuuza, kumbe lina uzito wake. Hili kumbe nilikuwa sijalizingatia. Unatanabai vile vile na elimu yako yote, usidharau. Asa anasema afalam yasiru fil ardi, je, basi hawajatembea katika dunia? Fayandhuru, basi wakatizama. Maana sasa si utoke tu, utoke na utizame ili upate mazingatio. Tulikwenda sehemu moja tukakuta kisima kina maji ya moto yanapwaga sehemu za Utete, Lindi huko, yanachemka kabisa. Yani sikuamini mimi, yani ni volcano pale pale, pana mwamba una volcano pale. Kimepelekwa kidoo na kamba, kimekuja maji yanapwaga, yani utie majani tu chai hiyo hapo. Kisima cha maji ya moto.
Nikaja nikakuta tena Kondoa. Tena Kondoa mjini kipo kisima cha maji ya moto, sijui sehemu gani kule Bolisa, sijui wapi, kwa sehemu moja kuna kisima pia cha maji ya moto. Yanapwaga hasa. Serikali wameamua kuvijengea kwa sababu ile hatari ya watu linaweza katokea mtu akasukumwa akafanyaje, yakawa mashaka mengine. Maana asukumwa kisima cha kawaida itakuwa kazi ni kuogelea, lakini sasa huyu kazi kwamba umuokoe kwa sababu anaungua. Sasa ukitoka ukatembea unayaona mengi. Kimweleza mtu kama kuna kisima cha maji ya moto hawezi kuamini. Pemba sehemu moja Mkanyageni huko kuna kisima, mara maji chumvi, mara maji matamu. Maatali, maji ya chumvi mara maji matamu. Nimekwenda mwenyewe kukiona, nikabidi niwaulize wale wataalamu wa mambo ya ardhi na maji, hii inakuwa vipi? Wakaniambia kuna mwamba umepita baharini, yale maji yanapita kwenye ule mwamba, lakini ule mwamba umetoboka. Sasa maji yanapojaa yanaingia mpaka kwenye ile tobo la ule mwamba, kwa hivyo yanaingiza maji ya chumvi. Kwa hivyo yanapokuja huku yanapata chumvi kidogo kutokana na kuchanganyika. Tunachota maji yakikupwa, ule mwamba unakuwa wazi, hayaingii yale maji ya chumvi. Na haya yaliokuwa yashachanganya chumvi, tukichota sasa tukamaliza, yanabaki matamu. Tunapata matamu kipindi ambacho maji yamekupwa, ule mwamba hujafunikwa. Ukifunikwa mwamba, hapa pana chumvi. Wa bi'rin mu'attalin wa qasrin mashid. Lakini ukitembea sasa ndo unayaona. Kama hukutembea umebaki hapo hapo, huwezi kuyaona. Afalam yasiru fil ardi fayandhuru, basi je, hawajatembea katika dunia wakaona kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatu hatma au mwisho alladhina min qablihim, ya wale waliokuwa kabla yao. Aqiba ni mwisho, hatma. Hawajatembea katika ardhi wakaona mwisho ulikuwa vipi, mwisho wa wale waliokuwa kabla yao. Waliowapinga mitume hatma yao ilikuwa nini? Waliopinga amri za Mwenyezi Mungu hatma yao ilikuwa nini? Tembeni. Na huu ndo utalii wa Kiislamu. Mtu anakuwa tajiri Muislamu, siku za likizo anakwenda kutembea Ulaya, anakwenda South Africa, anakwenda Japan. Hatukatai, sawa, lakini ndio maisha yote? Basi hata mwaka mmoja hivi useme nakwenda kutembelea Misri, nikaone piramidi na makaburi ya Firauni, nikaone pale ambapo bahari iliachana Firauni akazama, nikaone hiki, nikaone hiki, nikaone hiki, kinisaidie katika imani yangu. Nende Dead Sea kule kwenye bahari nyeusi walikozamishwa watu, walikoangamizwa watu. Nende katika miji ya Sodoma na Gomora walipowashiwa kibiriti cha moto watu wa kaumu Lutu, nikaone mambo. Atakwenda Ulaya, atakwenda museum akaangalia mambo ya wafalme wazungu waliotawala nini, yale atafanya. Lakini haya ya historia ya dini yake hana haja nayo. Hata mwaka mmoja kwenye maisha atakwambia bwana, nimesafiri mimi sana zaidi miaka 20 na kila mwaka mimi miezi miwili natoka na kwenda nchi mbalimbali. Ehe, nitajie orodha hicho ndio kwenda, atakutajia hakuna hata moja iliyokuwa kenda katika ile ibra ya kidini, hata moja mna. Sikwambii humu ndani tu. Aweza kukutajia mimi nimefika katika kaburi la King George the Second, nimefika kwenye kaburi lake. Nauliza, Sheikh Suleiman Alawi kaburi lake hapo umeliona? Kwani liko wapi? Liko wapi? Anazungusha kichwa. Anataja habari za King George. Hapa pana mashaka wakubwa wakubwa wamezikwa makaburi yake, hajafika, kenda kaburi la King George. Bado tuna mashaka kweli. Na halafu wengine ni viongozi kabisa. Wakitaka kura wanajaa misikitini ombewe kura, lakini wao wakipata pesa wanakwenda kutembelea makaburi ya wafalme wa kizungu. Haikai vizuri kwenye Mkamandume ulifika. Angalau kule Pujini Mkamandume ulifika. Kwani iko wapi wa Mkamandume? Hajui. Utalii wa ndani hatuuendekezi, tunaendekeza utalii wa nje. Halafu walioko nje ndio wanakuja kwetu sasa. Tunaona watu tunawashangaa. Wanakuja kufanya nini huko hawa? Hatuvijui vile vinavyowavutia. Nilitaka siku moja mashehe wachukuane, watafute mfadhili mmoja, na gari na nini. Hii Zanzibar tuanze kutembelea tu makaburi ya mashekhe wakubwa kubwa, Sheikh Fatawi Makunduchi, umenifahamu? Sheikh Suleiman Alawi Maji Mekundu Fujoni, mashekhe wakubwa kubwa tu, wakina Ahmed Mansab hapo ukutani Mkunazini. Mnakwenda kwa mashekhe wakubwa tu waliozikwa, mnatembea mnaangalia. Haya, sisi tukaambiwa tunaanzisha bid'a, tunatanabaisha watu tu eh? Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qabli, kanu walikuwa akthara minhum, wengi kuliko wao, wa ashadda quwwat, na wingi wa nguvu. Walikuwa wengi kuliko wao na wingi wa nguvu katika mapambano. Walikuwa na jeshi kubwa na walikuwa na nguvu kubwa sana ukilinganisha na mitume waliopambana nao. Mitume walikuwa dhaifu sana. Sasa Nabii Musa alikuwa dhaifu kweli na watu wake. Watu wake hawawezi kupigana chochote. Alipoambia Nabii Musa ingieni katika ule mji ule, akasema inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Nabii Musa alipata watu washenzi kweli, wafuasi wake. Akaambia bwana ingieni katika ule mji, wakasema inna fiha qauman jabbarina, katika mji huo bwana kuna watu watemi na sisi hatutauingia maadamu fiha, muda ambao kwamba watemi hao wamo humo, si hatuendi. Fadhhab anta wa rabbuka, nenda wewe na huyo Mungu wako, faqatila, mkapigane huko, inna hahuna qaidun, sisi tumekaa kitako hapa tunaangalia mapambano. Mkishinda tutakuja, mkishindwa tunakuacheni. Kama mashabiki wa mpira ni 11 ingieni uwanjani, sisi tumekaa juu tunatazama, mkishinda tutashangilia, mkishindwa tutakuzomeni. Watu wa Nabii Musa walikuwa namna hiyo. Sasa we urudi, ndio maana nasema sisi watu wa dawa wakati mwingine misukosuko ukipata hii vumilia tu. Sisi tunazungumza, tunafundisha, anatokea mtu hana hoja anasema tunafanya raddi, tunamjibu Sheikh Msabah tunafanya raddi. Yeye hafundishi kitu, kazi yake useme wewe, halafu yeye anasema anafanya nini? Anafanya raddi. Ndio watu wetu hawa. Kaeni mfundishe watu, somesheni, fanyeni kazi ya kusomesha watu, sio kutafuta ubishi tu katika kila hoja nye ni ubishi tu, ubishi tu. Na si wala hatutakuingieni kwenye ubishi, wala sisi tutaendelea kufundisha tu. Mmekuwa kama hawa kaumu Musa, kila kitu ubishi, kila kitu ubishi. Sasa ikiwa Nabii Musa akaambiwa na watu wake, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tumekaa kitako hapa. Nabii wanamwambia hivyo. Sasa mimi nikiambiwa, nikifanywa radi mimi nikasirike kwa sababu gani? Ni vitu vya kawaida tunaviona, ndio mambo yanawakuta watu wote wanaofanya kazi ya dawa. Yamewakuta manabii na sisi tunafanya kazi kama zao, yatatukuta tu. Tumefahamiana, wala hakuna haja ya kupaniki, ni kuendelea tu na kazi basi. Hayo lazima yatajitokeza. Ndio dunia leo ilivyokaa, imekaa katika mkao huo, twende tu mbele kwa mbele, wache waisome namba, sisi tunasonga mbele tu. Haya basi, wa atharan fil ardhi, na kuathiriana na hii ardhi, manake kuifanyia mambo hii ardhi, kuiathiri, kujenga, hata kubomoa ni kuathiri, manake kuacha athari tu katika dunia hii. Na kuacha athari manake nini? Kwani mkichimba udongo mwisho si mtasababisha shimo, mwisho litakuwa bwawa, ndio mmeleta athari. Lakini mkijenga vile vile mmeathiri. Sasa ziko athari positive zinaleta faida na ziko athari negative zinaleta hasara. Na zote ni athari. Sasa vizuri kuacha athari njema, sio athari mbaya. Na ile mbaya ikiwa hapana budi lazima uifanye kwa ajili ya kufanya jema, basi itapimwa baina jema uliofanya na lile ile athari tunasema kwamba ni athari mbaya. Ndio yale ya kusema mtu ana ugonjwa wa sukari, sasa amefika mahala bora akatwe mguu ili sukari ile isiye kaambukiza mwili mzima akafa. Kwa hivyo hapa kumkata mguu itakuwa ni athari mbaya, lakini kwa faida ya athari kubwa ya kumbakisha awe hai. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo wana alama katika dunia hii, ukenda unazikuta.
Ndio nimekwambieni Firauni kaweka alama za pyramids kule Misri na mambo mengine. Kenda unayakuta mpaka leo, yana maelfu kwa maelfu ya miaka. Ingawa aliwaonea sana wana wa Israeli katika kufanya kazi hii, lakini ndio mambo yamebaki yanaonesha hivyo. Na hapa vile vile wako watu wameacha athari mpaka leo, zipo za muda mrefu. Ukenda Mji Mkongwe huko kuna nyumba, ndio maana kunaitwa Mji Mkongwe kule. Nyumba nyingi kule zina miaka 100 na kuendelea. Beit Jaibu ile pale, Ngome Kongwe ile, ile ndio Ngome Kongwe. Katika Afrika hii ya Mashariki, ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini, ziko tatu tu zile Ngome Kongwe unazoziona pale. Pale Forodhani pale imejengwa na Mreno ile. Unaona kama ya mawe mawe ile. Ngome ilikuwa ya vita enzi hizo. Na wakati wa bahari ilikuwa imesogea mpaka kwenye huu ukingo, unaona umetengenezwa huu ukingo huu wa barabara. Bahari ilikuwa imesogea mpaka pale. Imekuja kuzibwa ile bahari. Kwa hivyo picha za zamani kabisa zinaonyesha pale pana mchanga unapanda tu pwani ndio unaikuta ile. Ile ngome ilikuwa inaitazama bahari moja kwa moja. Ina zaidi ya miaka 200 ile. Ile ina zaidi ya miaka 200. Old Font, Ngome Kongwe. Na ile ndio kubwa kwa hapa. Halafu iko nyingine nusu ya ile inapatikana Mombasa. Na nyingine vile vile kama hiyo ya Mombasa inapatikana Msumbiji. Na nyingine kama hiyo inapatikana Oman pwani. Mreno kaijenga ile ya Omani, kaijenga ile ya Mombasa, kaijenga ile ya Msumbiji na kaijenga hii hapa. Na hii ndio kubwa. Hizo ni athari. Miaka zaidi ya 200. Na chuma ndio unakiona kile pale. Sasa vuta picha miaka 200 iliyopita, huu mji ulikuwa vipi huku kwingine? Kuanzia darajani pale kuja huku, time kama hizi wanabweka mbwa, hakuna watu. Woo, woo, woo. Enzi hizo kimji kidogo sana, lakini chuma kile kipo. Beit Jaibu ile ilikuwa refu kuliko vile unavyoiona, ikapigwa ile katika vita vya pili vya dunia, ikavunjika, ikajengwa tena, ndio imefanywa fupi kidogo, nayo ya muda mrefu pale, iko miaka mingi. Mbali hizi nyumba nyingine tena tulizokaa sisi zina miaka 100, 120, zile nyingine kule. Kwa hivyo athari ndio maana yake, kuacha nini? Athari kwa muda mrefu sana katika ardhi. Na wao wamefanya. Sasa mtazame, wa atharan fil ardi fama aghna anhum, hakikuwasaidia wao chochote makanu yaksibuna, walichokuwa kikichuma, kwamba Mungu asiwaangamize kwa madhambi waliofanya ati kwa sababu wamejenga hiki wamejenga hiki. Hapana, hilo ni jambo jingine, na swala kumwasi Mungu ni jambo jingine. Swala kwamba wamefanya baadhi ya mambo ya maendeleo, yatakuwa yale yamefanyika baadhi ya mambo ya maendeleo, lakini kwa upande wa kumwasi Mungu, walimwasi Mungu na Mungu hakuweza kuwaachia kwa sababu hati wameleta maendeleo, huku hata wakiniasi na kunikufuru ni waache. Hapana. Kwa hivyo kumwabudu Mungu kuko pale pale, kumtii Mwenyezi Mungu kuko pale pale, uwe na maendeleo huna maendeleo, swala la imani linapimwa. Basi hayakuwasaidia wao na nguvu zao zote na mabavu yao yote. Na kwa sababu aya hizi zilikuja pia kumliwaza Mtume sallam na masahaba, kwamba aghlab Mtume sallam na masahaba alikuwa na watu malofa sana, matajiri wake walikuwa wawili watatu tu, Abdurrahman bin Auf, Abubakar na Uthman bin Affan, ndio aghlabu kwa kule Maka ndio walikuwa matajiri wake. Najua hivyo walikuwa wanaikuwa vikwazo chungu nzima kwa kuwa wamesilimu. Waliobakia wote wala lahoi, hawana chochote. Sasa naomba ataleta nini huyu? Huko watu wamejenga, wamefanya nini? Huyu ana wafuasi hawa malofa watafanya nini hawa? Ndio wanampinga kwa visingizio hivyo. Sasa Qur'an inakuja kusema kuwa suala la watu kuwa walikuwa na maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya ujenzi, maendeleo ya nini, halizuii ikiwa utamwasi Mungu, Mungu asiwakasirikie. Lazima kumtii Mwenyezi Mungu. Maendeleo ni jambo moja na kumtii Mwenyezi Mungu ni jambo jingine. Hayakataliwi maendeleo, lakini sio kisingizio cha kumwasi Mwenyezi Mungu. Basi haikuwasaidia makanu yaksibuna waliokuwa wakiachuma. Falamma jaatuhum rusuluhum bilbayinati, basi walipofikiwa, walipojiwa na mitume yao kwa hoja za wazi, walipojiwa na mitume yao kwa hoja za wazi kwamba abudiwe Mungu mmoja asishirikishwe, na kwamba mitume ndio viongozi wa kidini wafuatwe. Farihu bima indahum, walishangilia kwa walichonacho, walifurahia walichonacho, Wakajiona wao wana maendeleo, wao wana mali, wao wana majumba, wao wana hadhi, wana heshima, wanakubalika, wana silaha, wana nguvu. Itakuwaje wafate huyu mtume ambaye hana chochote, hajawazidi? Anna yakunu lahu almulku alaina walam yu'ta sa'atan min almali. Vipi huyu atakuwa na mamlaka juu yetu wakati hajapewa wasaa wa mali? Wao vigezo vyao viko kwenye kupata tu, kupata tu. Wanamwona mtu ambaye hana utajiri basi ni mjinga, mwenye utajiri ndo mwerevu. Farihu bima indahum, wakafurahia walichonacho, min alilmi, katika ujuzi, yani walichokuwa wanakijua wao wakakiona ndio bora. Sisi tunajua hivi, hawezi kuja kututoa huyu akatuweka kwingine. Na hili nalo linakuwa tatizo katika jamii hata zetu za Kiislamu. Ukaenda mahala wewe una elimu, halafu umewakuta watu wamezoea mambo yao kwa elimu zao za zamani hizo walizonazo, ukaambia pamoja na kwamba mna elimu lakini hili na hili na hili haliko sawa, mlikuwa mnalikosea. We umechukua kipande cha ndimu umerusha kwenye sega la nyuki. Vita! Kwani mashehe wote waliopita hawajui? Unajua wewe tu. Mliosoma sasa ndo mnajifanya mnajua sana kuwakosoa. Alikuwa kwa shekhe fulani na shekhe fulani hapa hawakusema. Hatuko hivyo sisi. Sisi tuko kwenye hoja. Lile waliokuwa wamelisema na kulitekeleza kwa hoja tutakwenda nalo. Lile ambalo halikuwa na hoja au hoja yake haikuwa madhubuti, tutasema ile alikuwa na hoja au hoja yake haikuwa madhubuti, basi. Lakini ukenda hivi, kuna baadhi ya watu unawakera kweli kweli. Kuna mtu mmoja anambia, shekhe, tunataka kukuomba uje pale msikitini kwetu kutoa mawaidha, kufundisha fundisha, lakini tafadhali usije na mambo yako mapya, yale ya zamani yetu yale yale uyaache. Nikamuuliza, haya, mnataka nije nifundishe yale mambo yenu ya zamani au nifundishe haya yangu mapya? Kwa nini? Nikamwambia, sasa nikifundisha yenu ya zamani itakuwa sifanyi kitu, si ndio yale yale? Nikifundisha haya yangu mapya nitagombana na nyinyi, hamyataki. Kwa hiyo tunafanya vipi? Hajanijibu mpaka leo. Watu hawataki kubadilika. Hatukatai kama jambo halina hoja huwezi kulifuata, lakini kama lina hoja lifuate. Zifarihu bima jaahum farihu bima indahum, wakafurahia walichonacho wao min alilmi, katika ujuzi, hawakutaka tena kujua jengine, yale yale zamani. Kama wanavyosema Waingereza, you cannot teach an old dog a new technique of hunting. Mbwa mkongwe huwezi kumfundisha mbinu mpya ya kuwinda. Jibu alishazeeka, huwezi kulipa mbinu mpya ya usasi, zile zile za zamani, mpaka ambiwe su su, habadiliki. Old dogs, mbwa wakongwe. Kwa Kiswahili ukisema hivi watasema umewatukana, katuita mbwa. Lakini kwa Kiingereza ni methali hiyo, mbwa mkongwe hafundishwi mbinu mpya ya kuwinda, hafundishiki tena, ndo yale yale. Ndio maana utakuta new generation, kizazi kipya hichi, ukisema nacho wanakuelewa kuliko wale wa zamani. Wale wa zamani tabu sana kuyaacha yale walioyazoea, lakini hawa wapya unaweza ukawafundisha jambo jipya kwa sababu halijajenga mazoea bado katika vichwa vyao. Wahaqa bihim, na akawarejea ma kanu bihi yastaziuna, waliokuwa wakiyafanyia mzaha yakawarejea, yani akawakuta yale ambayo wakiyafanyia mzaha. Kwa maana ya kuambiwa bwana, nyie msimpinge mtume mtaadhibiwa. Amna lolote, situtishe hapa. Wanafanya kejeli, wanafanya inda, yakawakuta yale yale ambayo wao walikuwa wakiyafanyia mzaha, wakiona hayatokuwa ndio yakawa yale yale. Ashinde nini huyu? Hatakubaliwa na nani huyu? Mtoto wa juzi bwana kazaliwa, tunamuona hapa, atatushinda sisi, asibabaishe mtu hapa. Matokeo yake akashinda. Na ndio mitume wote walidharauliwa, waliungana si lolote si chochote, na matokeo yake wakafanikiwa, wakachukua umma na wakashinda. Kwa hivyo yakawarejea au yakawakuta yale ambayo walikuwa wakiyafanyia mzaha, wakiona kana kwamba haya hayawezi kutokea, ndio yakatokea yale yale walioyadharau. Falamma raau ba'sana, basi walipoiona adhabu yetu. Bas inakuwa adhabu, basi inakuwa shida, basi inakuwa vita. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, tumekiteremsha chuma, ndani yake mna shida nyingi. Wako waliosema shida pale vita, wako waliosema shida vile kile chuma kukitengeneza, kukifua, kazi yake si ndogo, mpaka upate moto mwingi ndio utengeneze jembe, utengeneze panga, kazi yake ngumu sana chuma kile. Na kuna mchanga wa chuma unaitwa hurqus. Hurqus, mchanga tu wa chuma. Kuna mengine hakuna chuma, kuna mchanga wa chuma unapatikana kando kando ya mito ya maji wakati mwingine, halafu wanaukusanya ule, wanauweka shungu rundo moja, halafu wanawasha moto mwingi sana, unayayuka ule mchanga, unakuwa rojo rojo, linamwagika hapo, wanakaa kwa muda lianze kupoa lile, likipoa linakamatana, linakuwa kama mkate. Halafu wanakuja wanamwaga ndoo za maji, linatoka moshi mwingi kwelikweli, mpaka tena wakimwaga maji wanaona hapatoki kitu, ndio sasa wanafikiria kwenda kukichukua. Wanapata pande kubwa la chuma, wanafanya mambo yao kutoka kwenye mchanga wa chuma. Na kuna chuma ambacho tayari kishatengenezeka kwa chuma. Tumekwenda mbali. Basi walamma raau basana, walipoliona tatizo letu, shida yetu, mapambano, vita au adhabu, qalu, wakasema amanna billahi, sasa tumemwamini Mwenyezi Mungu. Baada ya yale mapambano au adhabu au shida kuwafikia, ndio sasa wana declare, wanatangaza imani. Qalu amanna billahi wahdahu, tumemwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa wakafarna, na tumekanusha, bima kunna bihi mushrikina, kwa yale ambayo tulikuwa tukimshirikisha nayo Mwenyezi Mungu, yote tumeyakanusha, tumeyakufuru, hatutaki sasa. Sasa tumekuwa waumini. Lakini baada ya tatizo ndio ile zamani mpaka unachezea mikwaju na baba yako anakupiga, nimekoma, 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 mwongo ukomi wewe, nimekoma. Sasa ile nimekoma ndani ya bakora, sio nimekoma kabla ya bakora. Hawa wanakuja kutangaza kukoma ndani ya bakora. Tumefahamiana vizuri hapo? Walipopata ile adhabu, lile tatizo, ndio wakasema sasa amanna billahi wahdahu, tumemwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Wakafarna bima kunna bihi mushrikina, na tumekufuru, tumevikanusha vyote ambavyo tulikuwa tukimshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini baada ya adhabu. Na hii si imani bora. Imani bora ni kabla ya adhabu. Mtu anayetubu kabla kuadhibiwa, huyu ndio katubu sawa sawa. Sasa huku tena Mungu ana khiari yake, umenifahamu? Kwa sababu baada ya judgment, baada ya hukumu ndo unafanya toba. Toba baada ya hukumu inakuwa kama vile haina uzito. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum, basi haikuwa yenye kuwanufaisha imani yao hiyo. Lamma ra'au ba'sana, pale walipoiona adhabu yetu, haikuwa tena imani ya kuwasaidia. Maana hii si imani ya kweli, huku ni kushindwa. Hii si imani ya kweli, huku ni kushindwa. Kama mtu vile unamdai halafu anakukimbia mpaka siku ulipomkamata, basi nitakulipa, nitakulipa, ngoja ngoja twende sasa hivi ATM, nitakulipa. Anakulipa huyu, lakini anapokulipa anakulipa kwa nia hasa au kwa sababu kakamatwa kazidiwa. Imani hasa haipo pale, kazidiwa tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema falam yaku yanfa'uhum imanuhum, haikuwa yenye kuwanufaisha imani yao. Lamma ra'au ba'sana, pale walipoliona tatizo letu, walipoona adhabu yetu, haikuwa tena imani ya kuwasaidia. Hiyo ni imani ya kushindwa. Sunnatallahi, huo ndio mwendo wa Mwenyezi Mungu, allati qad khalat fi ibadi, ambao umeshapita katika waja wake wengi mbalimbali. Namna hiyo anaendesha mambo, anakusubirieni we, lakini tena ikisha kufika mahala mmefurutu ada, mmevuka mipaka, asema sasa basi hapa. Wanacheza sana hawa, anakutieni adabu. Wa khasira hunalika alkafiruna, na wamekula hasara huko makafiri. Katika hali kama hiyo, kafiri ameshakula nini? Ameshakula hasara. Ikishafikia kuwa Mwenyezi Mungu sasa anafanya uamuzi katika mwendo wake, sunnatallahi. Na tumesema neno sunna manake ni mwenendo tu, si lazima iwe si kitu cha lazima. Sunnatallahi, sunna Mwenyezi Mungu manake ni taratibu za lazima hizo za Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Sunnatallahi, mwenendo wa Mwenyezi Mungu ndio anapoendesha mambo yake. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, na huwezi kukuta katika uendeshaji wa Mwenyezi Mungu mabadiliko, hivyo hivyo ndio mambo yanapokwenda. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, wala hakuna mageuzi katika mwenendo wa Mwenyezi Mungu, hayageuzi, hivyo hivyo anayapeleka kanuni zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu si kigeugeu, hashtukiziwi na mambo, anayaona mambo tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa Kwa kila kitu kakipanga kwa utaratibu wake, kinakwenda wala hana shida nacho. Kwa hiyo sunnatullahi, huo ndio mwendo, utaratibu wa Mwenyezi Mungu, ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu lati ambao kadakhala tumeshapita fi ibadi, katika waja wake wema, anapowasaidia anawasaidia namna gani wanapopambana na watu wabaya. Wa khasira hunalika alkafirun, na wameshindwa katika hali hiyo makafiri, wamekula hasara vibaya vibaya. Tufike hapa kwa leo na tutoe nafasi ya maswali yanayohusiana na sura hii insha Allah taala. Kwa wale ambao wanataka kuuliza maswali kutokana na sura hii tangu mwanzo tulipoifundisha mpaka hapa, ruksa, tunatoa nafasi kama maswali mawili matatu manne mpaka matano inshallah. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwalimu, nataka utusaidie juu ya maumbile ya Bibi Hawa namna alivyopatikana kwake.
Kwenye sura hii mimi nataka kwanza kwenye sura hii.
Hapa walaqad khalaqnakum min tin
Aha.
thumma min nutfa thumma min alaqa. Kwa hiyo gusia gusia jambo kidogo.
Basi sasa swali lako lingekuja hivi: hatua za kuumbwa binadamu kutoka utaratibu uliotumika kumuumba Adam, utaratibu uliomuumba Hawa, utaratibu uliotuumba sisi, utaratibu uliomuumba Nabii Isa, labda kwa ujumla wake. Na jana tuliyagusa haya, lakini hata tukiyasema namna gani, pengine kiu yako itakuwa haijakatika. Wewe una kiu tu ya kupenda kusikia, lakini tushayagusa haya. Nasema la kwanza tunatakiwa tuelewane kwamba Mwenyezi Mungu anajua sana. Ala ya'lamu man khalaqa, ehe, anajua yule aliyeumba. Sisi hatuna ujuzi wa kuumba, ujuzi wa kuumba nao Mwenyezi Mungu tu, na hajampa kiumbe yote. Hiyo ni elimu yake peke yake. Kwa hivyo anavyofanya yeye katika kuumba, anafanya kwa ujuzi wake, na katuonesha kuwa yeye hashindwi kuumba vyovyote anavyotaka. Chukua mifano ya kawaida tu. Unaweza kuwa na sukari wewe umefungia kwenye kopo, kopo hili umefungia, halafu baada ya muda ukifungua utakuta ndani mna sisimizi ndani ya ile kopo, na hujalifungua wewe. Unaweza kujiuliza sisimizi wametoka wapi? Kawazaa nani? Kwa mayai yepi? Ha? Kuku kafa usiku huu, utamfungia kwenye sanduku la bati, kesho asubuhi kafungua utamkuta na mafunza. Utajiuliza ametoka wapi? Kayazaa nani? Yaani Mwenyezi Mungu anatuonesha tu kwamba habari hii ya kuumba iko ndani ya mamlaka yake, haiko ndani ya mamlaka yetu sisi. Ukiwauliza watu wa biology watakwambia kwamba mzoga kutoa funza ni kwamba blood cells, wadudu chembe chembe za uhai tulizonazo ndani ya mwili, hata sisi tunao. Tukishakufa zile chembe zinageuka mafunza. Hizi chembe zilizomo ndani ya damu, kuna white blood cells na red blood cells, zinageuka mafunza baada ya sisi kufa. Kwa hivyo bado zinaendelea kuwa hai hizo. Hata humo makaburini tukishafukiwa, wanakuja wanatokea mafunza kwenye miili yetu, wengi sana, kila mahala wanatoka. Ni utaratibu tu wa Mwenyezi Mungu. Sasa funza huyu kazaliwa na nani? Babake nani? Mamake nani? Babu yake, bibi yake, binti nani? Utaratibu wake tu mwenyewe Mwenyezi Mungu wa kuumba. Kuna viumbe vinapotea katika msimu alafu vinakuwa vingi katika msimu fulani. Vyura siku za kiangazi huwaoni vyura, labda uende mitoni, tena mito huko sehemu za karibu na mapori huko, wawili watatu utawakuta. Lakini ngoja masika ianze. Siku tulikuwa tunasoma hapa kwenye hili bonde hili hapa chini tu hapa kwenye uwanja wenu, vyura vikaanza kelele. Sasa hivi wako wapi? Katizame pale pana chura. Wanatoweka, halafu wanakuja mbu na viumbe wengine wote, nzi wako namna hiyo, samaki ndio usende huko. Mpaka kuna baadhi ya watu wakaamini kuwa kambare anateremka kutoka mbinguni. Wasema kambare wanaanguka kutoka mbinguni. Kwa sababu sasa hivi ukenda pale Ziwa Tuwe au hapo Kwerekwe hapo kutafuta kambare sasa hivi kazi ngumu kweli kweli. Lakini ngoja sasa masika. Sio mwisho wa mwaka tunakwenda January, February, March. Katizame pale. Walikuwa wapi hawa kambare? Ukasema oh, ati wanajifukia kwenye tope, wanakaa miezi 9, wanasubiri kusikia radi tu ile bwana, mvua hiyo wanakuja zaidi. Hadithi tunapewa za kila aina. Lakini Yote haya ni kwamba yanaonesha Mwenyezi Mungu ana siri kubwa katika kuumba. Tumefahamiana? Ana siri kubwa katika kuumba. Sasa kamuumba Adamu bila chochote huko mwanzo, ndo kamwanza yeye. Halafu akaja akamuumba Hawa. Unaweza kusema labda Hawa akamdesign kwa design ya Adamu, kwamba kwa kuwa Adamu ana kichwa na Hawa atakuwa na kichwa, Adamu ana mashingo, ana shingo na Hawa atakuwa na shingo, ana mabega atakuwa na mabega, ana mikono atakuwa hivyo. Lakini alafu kuna sehemu nyingine akasema hapa kifuani nimtengeneze tofauti, huyo Hawa nimjalie haya mapera ya kifuani, halafu hapa chini ya kitovu hapana, huyu nimnyang'anye rungu nimpe sambusa, huyu akampa sambusa eh? Akamba huko nyuma kidogo nimfanye kalegea legea, anatetemeka kidogo kama mtindi, akamwagia mtindi. Lakini nini? Kwamba kaanza na Adam akaja na Hawa, alafu akatofautisha mpaka viungo vya ndani, kwa sababu Adam hawezi kubeba mimba, Hawa anabeba mimba. Kwa hivyo ndani ya tumbo la mwanamke iko sehemu ya kukaa kiumbe, ndani ya tumbo la mwanamume hakuna sehemu ya kukaa kiumbe. Sisi tunaweka vyakula tu, yule anaweka chakula na kiumbe anamweka, halafu sehemu yake iwe inafunguka na kufungika kirahisi, yeye anafunguka na kufungika ili yule kiumbe apate kutoka. Halafu akisha kutoka inafunga, inakuwa tena ngumu mpaka ifike wakati mwingine. Sisi hatuna hiyo. Sisi zaidi ya haja kubwa hakuna sehemu inayofungika na kufunguka. Sasa ukienda huko ni tafakuri tu, utaona kaleta design tofauti kabisa. Yule yule binadamu kamwekea design nyingine. Halafu akamwanzisha Adam bila baba wala mama na Hawa bila baba wala mama. Hatuwezi kusema Hawa baba yake ni Adam hata siku moja, kwa sababu hakuna mahala panapoonyesha ilichukuliwa mbegu ya Adam kutengenezewa. Hata hiyo hadithi yenye zogo na maneno inasema ulichukuliwa ubavu, yenye zogo na maneno nasema ina zogo ujingi hadithi hiyo kwa sababu ni maneno yamo ndani ya Biblia tu. Alafu katika hadithi zimo baadhi ya vitabu imeitaja, lakini ina maneno mengi, lakini hakuna sehemu iliyosema imechukuliwa mbegu ya Adam akatengenezwa Hawa. Kwa hivyo huwezi kusema babake. Haya, akaja akaleta watoto sasa wa Adam na Hawa kwa mbegu za Adam na Hawa. Utaratibu mwingine kabisa, sio ule wa mwanzo. Lakini watoto wale wengine wakafanana na Adam kwa maana wanaume, wengine wakafanana na Hawa kwa maana wanawake. Tukaenda na utaratibu huo. Ilipofika wakati wa Nabii Isa akasema hapa nazuia, peleka tu roho kaingize kwa Mariamu, basi apatikane mtoto. Hakuna mbegu ya mwanamume tunaitaka. Akaja peke yake kwa namna yake tofauti. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Akasema unamfananisha na Adam kidogo kidogo. Adam hakutoka kwenye tumbo, lakini hakutoka kwenye mbegu ya yoyote, na huyu naye inampeleka hivyo hivyo, akamleta kwa utaratibu mwingine, lakini kamtoa kwenye tumbo. Unaona anapo design sasa, siri ya kuumba anayo yeye mwenyewe. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Hapa ndo katushinda kabisa Mwenyezi Mungu, anaonyesha wazi wazi kwamba sisi hatuwezi lolote, lazima tumwabudu na lazima tumtii, kwa sababu yeye ndo anaweza kila kitu. Akamleta, halafu akamzuilia na utaratibu wa kwa asiwe tena na vizazi. Ingekuwa ukoo Nabii Isa upo hapa, ingekuwa balaa, kwa sababu siku na watu wanasema Nabii Isa ni Mungu. Sasa watoto wake wangekuwa vipi na wajukuu zake na virembwe? Hichi ni kijukuu kinying'inya kirembwe cha Mungu, si ingekuwa balaa kubwa? Yaani wale wanaoamini kuwa Nabii Isa ni Mungu, sasa kizazi chake kingekuwa kiko vipi katika heshima? Tungekuwa na balaa kubwa. Akamaliza hapo na mengine na mengine na mengine. Kwa hivyo haishi mada kubwa hii mzee, we huwezi kutosheka, unataka twende tu una raha tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusali.